Dante, acha ulemavu wa akili na uache kutu confuse pia, sababu kuna maswali unaulizwa unafaa kujibu but unaipeleka tu hivi hivi, na hiyo ndio ina make watu wa kujudge sana. Like now kuna swali uliulizwa ukaulizwa, wakati Chorea aliweza kutoroka, ulimanage aje kuingia kwa ile gari na ukakaa so much comfortable? Ukarudi ukaulizwa kwa nini haukutoroka kujificha ama kuwapigia simu kuambia what has just happened, but hatukuwahi sikia majibu yenye iko na maana ama yenye inamaanisha chenye kinaulizwa. And now here you are ukisema amjawahi kuwa na grudge na Jage, although kuna siku nakumbuka mlikuwa mnajibishana hapo na Jage na ukaanza kuuliza Jage, Jage, kwa nini unanichukia hivyo tu, vitu kama uto. Na tusemi those ones are grudge, but bado akueleweki sababu wewe ulikuja na stories na ukaenda kulala kwa Jage. But now guys, mahali hii kesi imefika, let us not judge. Mahali tumefika, acha tusifocus mind yetu sana that Dante kuna kitu anajua. Acha tusiweke akili yetu sana that Dante ni yeye alifanya ama ni yeye alisababisha hawa watu wakajua kwa Jage. Kitu ya kwanza pia Senior Dave tunamlaumu sababu kulingana na zile mission Senior Dave anafanya, Senior Dave tutaishi kumlaumu sababu ya kamera. Senior Dave ni mtu anafaa kuwe na kamera kwa ofisi yake, kamera zinamulika kila mahali. Senior Dave ni mtu anafaa kuwe na kamera, hidden camera kwa hiyo gari yake, sababu kama angekuwa na hidden camera, saa hii hatungekuwa tukiulizana nini kilisababisha ama kulifanyika aje hii gaidi ikapotea. Already tungekuwa na anza, tungejua ni nini kilifanyika. Na hii hidden camera ikiwekwa kwa gari, hakuna mtu anafaa kuwa anajua, hata wafanyikazi wake. Hiyo inafaa ikuwe ni yeye na simu yake na gari yake. Hakuna mtu mwingine anafaa kujua. That why it is called hidden camera. Hata kwa ofisi yako, apart from zile ofisi zenye utaweka, kunafaa pia kukuwe na hidden camera. Ati kama kuna kitu mfanyikazi wako atafikiria kufanya, afunike ile kamera ama ageuze ile kamera, kuna hidden camera mahali yenye inamulika na hakuna mtu mwenye anaweza jua mahali ipo isipokuwa ni wewe. Hiyo tu wewe tu ndio unafaa kuwa unaioperate. Na hata after kuioperate, ukikuja na kitu ufai kuwaambia niliangalia kwa kamera. Just tell them you know. Na sababu we unajua na uliangalia kwa kamera, waambie najua. Hizo tu ndizo zile vitu zinafaa kukusaidia. Kitu ingine, yule soja, yule jamaa mwenye alisema ni soja, alisema ni soja kwa ploti ya kina Jage. Kujeni na picha ya Chambe, ya Dante, ya Elvis, ya Chorea na at least magaidi wawili watatu. Onyesheni yule jamaa, muulize, unajua huyu, unajua huyu, unajua huyu. Sababu yule jamaa alisema wale watu ambao walikujia Jage walikuwa wanammeet kila jioni for 4 days na wanamnunulia kahawa na wao ndio walimpea kazi ya kuspy Jage. So huyo jamaa pia anaweza saidia, na nyinyi ni lazima mkuje na hizo picha mumuonyeshe, sababu yeye anasema ni Elvis and Chambe walikujia Njagi. So pelekeni hizo picha, ni huyu, ni huyu, ni huyu, hivyo. Lakini tukikaa hapa tukiblame Dante, tunaweza kuwa tutablame Dante. Yes, Dante ilifanyika, alienda kwa Jage. Dante ilifanyika, alikuja na fake stories kutoka msituni, sababu already Dante tunajua huyu ni mtu mwenye anajua kushikanisha mambo mpaka inakaa ya ukweli. So hata tukikaa hapa tukiuliza Dante ama tukiblame, hatujisaidii. Here we should focus. Hapa tunafaa tu sasa tufocus na maombi na watu waingie, kama ni kwa hiyo msitu, officers waingie na akina Senior Dave watafute Jage. Lakini hata wakiingia pale, the security should be very tight. Kule kusiende tu ati ofisa mmoja, Kusiingie tu ati ni Charles tu peke yake na Senior Dave, sababu wale magaidi wanawangoja hivyo. I think tuliona what happened last night kwa ofisi ya Senior Dave. So wale watu wako ready. Hii ni kundi kubwa. So hawa sio watu wenye mtaendea ati wewe na Charles pale mnahitaji kuongeza maofisa wengine wawili ama watatu. Lakini Senior Dave for now, achana na Dante. Achana na Dante. Kama ni kufuatiliwa ukweli hakuna ambacho kinafanyiangwa kwa giza ambacho hakitang'aa kwa mwangaza. Hata afiche leo, ukweli utakuja kujulikana. Sababu what I know ni ati hao watu watakuja kusema. Hawa magaidi tu ndio watakuja kusema. Hawa tu ndio watakuja kuambia nani Jaggy ama kuambia Senior Dave tulionyeshwa kwa Jaggy na mtu fulani. Kama tu venye wanasema tulifanya hivi na Chambe na Elvis. So saa hii focus sasa na kutafuta Jaggy. Sababu tukikaa hapo ama mkikaa hapo mna focus sana na Dante. Ilifanyika na amekataa sio yeye. So sasa yule soja ndiye mnafaa sasa mfuatilie mjue na mtajua ukweli. So far si Jaggy atapatikana. Yale mengine yote yatarudi kufuata. Lakini niwaambie kama ni Dante, Dante hawezi jificha milele. Ukweli tu utakuja kujulikana. Hata kama ni Chambe wakuje kuokolewa kule na ikuwe ni Dante, wao wenyewe watakuja waseme huyu ndiye alionyeshana kwa Jaggy. So saa hii ni tuombe Jaggy aweze kuokolewa na Chambe na Elvis. Na kama ni Dante amewasaliti, itakuja tu kujulikana. Itakuja kujulikana. Sababu tukimjudge na hatuna ukweli, hatuna la kufanya guys. Hatuna la kufanya. Ni tuombe Jaggy apatikane, na mimi najua Jaggy atapatikana, but tunajua kuchukuliwa na wale watu guys, kuchukuliwa na wale watu unaenda kukipitia. I think tumeona na Chambe na Elvis wakigeuka na wakakuwa wanyama, na ni kupitia hizo mandawa zenye wanadungwa kule na hizo mauchawi zenye zinaendelea kule. So tuzidi kuomba na kuombea wa watu, kuwa cover with the blood of Jesus. Hiyo tu ndio hawana kule, lakini zile vitu zingine zote hao magaidi wako nazo. Zile vitu zingine zote zinaweza tumika duniani wako nazo, chenye tu hawana, it is only that blood of Jesus. So ni tuombe na tuombe Mungu sana afunike hao watu. Afungue hao watu macho. Akina Jaggy, may God secure them. Akina Elvis, akina Chambe, tunajua si kupenda kwao. Tunajua si kupenda kwao. Hata tukiona wakifanya yale maovu wanafanya. I can see so many people asking, kwa nini Elvis na Chambe wameamua kumsaliti Senior Dave after kutolewa mbali hivyo na Senior Dave? Guys, si kupenda kwao. Si kupenda kwao. Ni zile mandawa zinatumika kule. Ni ile uchawi inatumika kule. Na mjue sasa yule chorea anangoja tu Senior Dave aanze kutafuta wale watu. Na sababu anajua Senior Dave akienda kuwatafuta anaenda na vujo, aendi pale cha uzuri. So wanamgoja, ile ndio mtego yenye Senior Dave amewekewa. So we have to pray for this team. Sababu maombi yetu ndio imezuilia so far kusikuwe na hata mmoja ameuawa. Hata kama usiku walimwaga damu kwa ofisi ya Senior Dave. We are going to cleanse it with the blood of Jesus. Tunajua hata Baba Kafue atapona, atarecover. Hata kama ni mzee. Yule ni mzee guys. Lakini atarecover. But tuzidi kuomba, tuzidi kumwombea Senior Dave, tuzidi kuombea Charles, tuzidi kuombea Jaggy, akina Chambe, akina Elvis. Let us just focus with you, covering them with the blood of Jesus. Otherwise tukishindwa na hiyo, sisi hatuna kitu ingine tunaweza saidia. Hatutaingia kwa hii mission. Hatutaingia pale kupigana vita. Hatuwezi. So wale wenye wako na hiyo uwezo wa kuingia pale, na sisi ni tuwashikilie na maombi. Hatuna something else that we can offer to them. So guys, nawapenda sana tena zaidi.
Thank you so much for tuning in, for coming back. Thank you so much, guys. Tufikisheni 3000. Naona tunasonga tukisonga tukisonga. And I love that, guys. Bye, we meet to the next video.